Karibu sana. Nafasi nyingine tena tunakutana hapa karibia kila siku, na ni Mungu pekee ndiye ambaye huwa anatufanya sisi tuwepo hapa na ni karibia kila siku, na hiyo ni kwa sababu ya aina ya content ambazo zinapita hapa, aina ya watu ambao wanapita hapa, aina ya vitu ambavyo huwa vinatokea hapa, ni vile ambavyo mwisho wa siku vinarudisha sifa na utukufu kwa Mungu, kwa sababu tunakutana na watu ambao wana simulizi, shuhuda, mikasa ya aina fulani ambayo waliwahi kuishi katika maisha yao kipindi cha nyuma. Kwa hiyo lakini huko baadaye Mungu akaja akaweka mkono wake akawatoa na akawaponesha, na sasa hivi wako hai. Kwa hiyo unakuwa ni nafasi yao nyingine ya kusimulia, kutoa shuhuda juu ya yale ambayo wameyaona, ili mimi na wewe ambaye hatujawahi kuona au kuishi maisha ya aina hiyo, basi tuweze kujifunza kumbe ulimwenguni huwa kuna matukio ya aina fulani, kuna watu wanapitia shida na mateso ya aina fulani. Kwa hiyo leo tumepata bahati, tuko na brother hapa. Brother huyu ana simulizi kubwa sana katika maisha yake, ana ushuhuda mkubwa, mkasa wa hatari kabisa, kwa sababu yeye ashakupitia mambo mengi, ikiwemo ile, unajua kuna watu wanapaa juu angani kupitia ndege za kichawi ile juu huko, ashakupitia pia. Lakini pia kingine ni kwamba, naeleza tu kifupi, lakini kingine ni kwamba alikuwa na uwezo, kwa mfano kama walikuwa ni kama si kupita juu ya maji tuseme, yani wana zile dawa wanaweza wakafika kama vile wanafukuzwa, alafu wao wakatengeneza dawa likatokea hata kama ni ziwa pale, ili wale watu ambao wanawafuatilia pale wasiweze kuwaona. Lakini hayo pia kuna mambo mengi akaja kuyapitia hata katika mambo ya kiimani. Kuna wakati alikwenda vizuri akakutana na changamoto huko nyingi kubwa, ni mkasa wa aina fulani ambao ni mzito sana na unahitaji kujifunza, kwa sababu ndani yake kuna vitu vingi sana. Kwa hiyo nikukaribishe brother, kwema, karibu sana.
Kwema. Asante.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Nimefurahi kukutana na wewe na hata watu pia hapo ambao wanatutazama.
Sawa kabisa.
Wako maelfu ya watu hapo wanakutazama sasa hivi ambao wako katika mataifa tofauti, katika mikoa tofauti, Afrika, nje ya Afrika, wote wapo wanatutazama hapa, na umekuwa ni utaratibu.
Sawa kabisa. Sawa kabisa. Sawa kabisa.
Kwa hiyo kwa niaba yao na imani na wenyewe wamefurahi pia kukuona hapa, lakini pia wako tayari kwa ajili ya kujisikia, kujifunza ulichokipitia wewe. Mungu alikiona tangu siku ya kwanza wakati unakipitia huko, na alijua kabisa kuna hii siku, alijua kabisa kuna mwanangu fulani ambaye ni wewe, kuna siku fulani utakutana labda na kijana mmoja anaitwa Davistar, ambao utakaa pale na kushuhudia, kusimulia yale ambayo uliyapitia ili watu wengine waweze kupona, lakini na vingine vyote viweze kutokea baada ya hiyo simulizi. Kwa hiyo nimefurahi kukutana na wewe. Kwa majina unafahamika nani?
Kwa majina anafahamika, naitwa Musa Legu.
Musa Legu. Ni mwenyeji wa wapi?
Mimi kwetu ni mwenyeji wa Malampaka.
Malampaka ni kijiji au ni nini?
Malampaka ni kama vile kata, unaona, iko mkoa wa Shinyanga.
Ambayo iko mkoa gani? Shinyanga.
Maswa.
Kama kule au wapi?
Hapana, ni hapa tu Simiyu.
Simiyu. Sawa. Sawa. Sasa labda turudi nyuma na turudi nyuma zaidi, labda tuanze kabla ya unajua kila kitu kinaanzaga taratibu na kinakuwa kina sababu. Labda tufahamu kwanza maisha ya nyuma kabla ya matatizo hayo kuanza ilikuwaje, alafu na tuanzie hapo vitu vilivyoanza.
Maisha ya nyuma, mimi nimeishi na mamangu na ndiye aliyenilea, na tulikuwa tuko sita, lakini ndani ya watoto sita, unaona, tulibaki watano.
Okay. Okay.
Kwa hiyo tulikuwa tuna uwezo tu, maisha mazuri, mama alikuwa anatusomesha, unaona, vitu vingi alikuwa ametuwekea, lakini ilifika wakati maisha yakawa kama vile yameyumba.
Yeah.
Na kwa sababu mimi nilitokea tu kupenda haki, unaona, kwa hiyo kuna vitu ambavyo niliviona vikaweza kunifurahisha, nikaona ni bora ngoja niende mbele ya safari, unaona. Sasa katika kutafuta maisha na kutafuta mambo kama ya utajiri, nilikwenda nikakutana na bwana mmoja, unaona. Huyo bwana alikuwa anakaa maeneo ya sehemu moja inaitwa Wela Masonga, ipo huku maeneo ya kama Magu.
Ipo huko. Kama Magu. Kabla ya kukutana na huyo bwana, wazo lilikujaje na mpaka umefikia hatua hiyo?
Kuna uliwahi kufanya namna nyingine ukawa umeshindwa kidogo, ukawa kuna ugumu hadi ukafikia wazo hilo?
Niliwaza hivyo tu kwa sababu nilipata taarifa kwamba sisi ukoo wetu, unaona, hakuna mtu maskini, ni watu ambao wanajipigania na kujitafutia.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo niliona njia rahisi ili kwamba niweze kufanikiwa.
Yeah.
Nilienda kumtafuta mtaalamu ili aweze kunisaidia.
Mtaalamu. Lakini kabla hapo ulikuwa ushaanza kufanya shughuli zingine
Kabla hapo nilikuwa nafanya shughuli zingine pia.
ambazo ni zipi na zipi?
Nilikuwa nafanya shughuli za kilimo hapo awali.
Okay.
Unaona? Nilikuwa nafanya kazi za kilimo. Na nilikuwa nafanya biashara nyingine, nilikuwa nachukua ndizi, unaona? Naleta mjini na kuja kuuza.
Yeah.
Kwa ndo kazi nilizopitia hapo mwanzo. Sasa baada ya pale kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Majaliwa
Okay.
ambaye baba yake pia alikuwa ni mganga. Sasa huyu tulikuwa tukitoka shule, unaona, tunapita nyumbani kwao pale, tunatwanga madawa, tunapewa pesa pale Shinyanga stendi.
Madawa ya aina gani?
Madawa tu kama madawa ya kunywa, madawa ya kienyeji hayo, madawa ya kunywa, alafu pia hata pia madawa ya kupata bahati, unaona?
Za kienyeji? Okay.
Hayo yote tumekuwa tukiyaponda na kuyasaga na kuwapa watu. Sasa kitendo kile sasa kinafanya mimi nikaanza kujua kwamba hivi kumbe ukitumia dawa, hivi kumbe utafanikiwa.
Okay.
Unaona? Basi katika kwenda vile, yule bwana nilienda kumtafuta, nakumbuka alikuwa ni jioni kama hivi, lakini sikumkuta.
Haukumkuta. Kwenye zile dawa ambazo mlikuwa nyinyi mnaziponda, mlijuaje hizi ni zenyewe na nani aliwafundisha? Ni vipi ilikuwaje?
Zile dawa kwa sababu wale wanauza dawa.
Na zilikuwa za nani? Mnazitoa wapi? Huyo rafiki yako?
Huyu rafiki yangu babake alikuwa anauza dawa.
Au ni za nyumbani kwao?
Kuna meza, yani kuna meza wale kama wanajiita Wasukuma wanaita manyamiti.
Okay.
Kwa hiyo walikuwa na dawa wanaponda, wateja wanakuja wanachukua, wanaenda. Kwa hiyo mimi nikaa nazijua zile dawa kwa nini? Kwa mizizi.
Sawa sawa.
Lakini kuna wakati nilipokwenda kijijini, basi zile dawa nikawa nimezijua kwa miti kabisa kwamba mti fulani kumbe ndio huu, kumbe mzizi wake ndio huu. Nikawa na uwezo wa kuweza kujua kwamba hii miti iko hivi, iko hivi. Kwa hiyo ikawa hainisumbui. Sasa hicho ndicho wakati kilifika wakati kikanipelekea kwamba mimi sasa nimeshaona nimeshakuwa mtu mzima, nasikia watu wanapata ndagu, unaona, wanakwenda kufanikiwa. Kwa hiyo na mimi sasa ilibidi nikawa naulizia sana kwamba nitampata wapi mtu ambaye ni mzuri, ni maarufu, ndo nikaelekezwa. Nikaenda kwa huyo mama alikuwa anaitwa Mariam, unaona, akanipokea, unaona.
Okay. Yeah.
Basi hakuniambia kwamba nirudi kule, alinizuia akaniambia, wewe ukirudi kule njia zimefungwa, hutaki kurudi kule, ukirudi kule watakuua.
Hutaki kurudi
Unaona, kule nikotoka.
kule ulikotoka. Ulikuwa umetoka kwenye familia yule rafiki yako au umetoka wapi?
Yaani hapo sasa tayari nimeshaanza kujitegemea.
Ah, okay.
Unaona, baada ya kuanza kujitegemea, unaona, nikawa nimefikia kuna kijiji kimoja kinaitwa Ihushi, kijijini huko.
Yeah.
Sasa baada ya kufikia kule ndipo niliendelea na maisha yangu.
Yeah.
Lakini maisha ambayo nilikuwa naishi, nilikuwa nachunga ng'ombe, mifugo ya watu.
Ah, okay.
Kwa hiyo kama ni mvua ilikuwa inaninyeshea. Ni mojawapo ya mateso ambayo niliyapitia.
Okay.
Kwamba hata mvua unaposikia mvua imeanza kunyesha, unaambiwa utoe ng'ombe. Unaona? Niliishi maisha hayo, japokuwa sikuyapenda, lakini niliishi hayo maisha. Sasa ndio nikajikuta sasa katika mazingira hayo sasa nikawa nimejitegemea kwangu mwenyewe binafsi.
Okay, okay.
Unaona? Nikawa nimeoa mwanamke, nikaendelea kuishi. Sasa katika mazingira hayo sasa nikajikuta kwamba saa nyingine usiku mara unasikia bundi, mara unasikia nini, unaona?
Yeah.
Kabisa sasa niende kule. Nilipofika kule mama akaniangalia akaniambia, lakini mimi ninachoona wewe ni mtu mmoja ambaye ni maarufu, lakini kuna kitu ambacho watu wanakuchezea. Kwa hiyo uruhusiwi kurudi kule kwanza mpaka mimi nitakapo kuruhusu, njia zako zimefungwa.
Okay.
Kwa Mariamu.
Mariamu huyo.
Kwa hiyo nilikaa pale kwa muda, kwa kadri nilivyokuwa nakaa pale, Kuna nyoka fulani ambaye kwa macho yangu nimemuona anakuja anaingia ndani ya nyumba ile ya kuagulia Kilinge.
Kilinge.
Na mimi nikiwa niko mule, unaona? Na kuna nyoka tena mwingine na yeye ambaye ni wa kupaa. Wote walikuwa na majina.
Okay. Wanaitwaje?
Mmoja alikuwa anaitwa Nyinzi, mmoja alikuwa anaitwa Mashala.
Mashala ni wa kupaa au ni yule wa chini?
Nyinzi ni yule wa kupaa, yule Mashala ni yule wa kutambaa, nyoka mweusi mkubwa na macho makubwa. Unaona? Kwa hiyo anaweza katokea kule watu mmekaa, anapita, mnamuona huyo anapita anapita mpaka anaingia.
Unamuona wewe tu mlengwa na mganga au na watu wengine?
Hata na watu wengine wa pale. Wale wa pale ndio wanaomuona, lakini mtu mwingine ambaye sio wa pale hawezi kumuona, maana anaweza akamuona akaogopa.
Ni wateja au ni wenyeji wa ule mji?
Wenyeji wa ule mji ndio wanaomuona na wanamjua kama mgeni wao.
Lakini wewe haukuwa mwenyeji pale. Sababu ya kuruhusiwa kumuona au kufanya mazingira kumuona
sababu ya kuruhusiwa kumuona pale mimi baada ya kwenda pale, yule mama alitamani niendelee kukaa pale.
Okay.
Maana hapo mwanzo pia kabla sijaenda kwake nilienda tena kwa mtu mwingine anaitwa Umeme.
Okay.
Manake hao watu hata kama wanavyowataja hivi ni watu ambao wanaelewa.
Okay.
Sio kwamba labda kuna tatizo. Hapana. Unaona? Alifika akanisaidia, unaona? Lakini akawa ameniwekea kitu fulani ambacho mimi nilikuwa nacho wengine walikuwa hawana. Unaona? Ni kwamba nilikuwa na uwezo wa kuingia mahali ambapo kuna wachawi.
Okay.
Na wasinione. Unaona? Kama ni chakula nitakula, kama ni kitu gani nitafanya, alafu nitaondoka.
Sehemu ya wachawi.
Sehemu ya wachawi.
Okay.
Alafu nilikuwa na uwezo, mtu akija ananitafuta, anaweza akaniita hapa, mimi nikaitikia kule.
Na wewe uko wapi?
Na mimi niko hapa.
Ukaitikia kule. Yaani sauti ikatokea kule.
Sauti ikatokea kule. Ukienda kule naitikia hapa. Kwa maana nakuwa naweza nikaa na kuona au ukipita nazunguka na wewe au nakufanyia chochote lakini usinione.
Okay.
Kwa hiyo hii inaitwa wija.
Wija.
Wija. Kwa hiyo hiyo wija ndio mimi nilifanya kuwa kila napoenda mahali, mfano kama ni mganga au ni mchawi anataka kufanyia kitu fulani, akitaka kutafuta hawezi kukupata. Sasa nilipoenda yule mama katika ule usiku nilipofika pale, unajua usiku wa watu wanapenda kufanya ukaguzi, waangalie huyu vipi, yuko sawa au vipi, unaona. Walipokuja kunitafuta mimi hakunipata.
Sasa kwa Umeme hapo, nikurudishe nyuma kidogo. Kwanza ulikutana naye vipi Umeme?
Mimi kama kawaida yangu nilikuwa ni mtu ambaye napenda kwenda sehemu, unaona, nafika naulizia vizuri, nakuta watu kama ni wazee, naambia bwana mimi na shida 1 2 3, naweza nikamwona nani ambaye anaweza hii kitu. Ndo akaniambia bwana kuna mtu mmoja anaitwa Umeme. Unaona? Nilienda nikamkuta hayupo. Na kwa sababu nilikuwa sina pesa, na kwa sababu wale watu nilikuwa nawaelewa ni watu wa tabia gani.
Yeah.
Nilifika nikauliza yuko wapi, wakaniambia hayupo. Nikamwambia nipelekeni shamba. Nikaenda shambani. Nilipoenda shambani nikaenda nikafanya kazi ya shamba. Yule bwana alipokuja jioni akakuta taarifa zangu kwamba kuna mgeni amekuja kutafuta lakini ameenda shamba.
Yeah.
Kwa hiyo alitangulia kufika, mimi nilimkuta.
Okay.
Ndio akaniuliza umetoka wapi, nikamweleza nimetoka sehemu fulani, unaona.
Yeah.
Shida yako, nikamweleza mimi shida yangu bwana. Naona mambo hayaeleweki, kwa hiyo nahitaji unisaidie.
Yeah.
Unaona? Sasa hiyo siku kulikuwa kuna sherehe ya kiongozi wake.
Kiongozi wa Umeme.
Sasa kuna matambiko ambayo yalikuwa yanafanyika. Unaona? Na mimi sasa nikabahatika kuwepo siku, walichinja kama mbuzi. Unaona? Alafu ile damu yake, unaona? Waliitumia, unaona? Kwa njia ya kunyunyiza pale tulipokuwa, unaona? Yaani pale kuna kama kwa mganga, kama kuna madhabahu fulani imewekwa tu jumba fulani tule. Basi baada ya pale sasa Zile nyama wakawa wanatupa tupa, wanasema maneno.
Wanatamka.
Wanatamka maneno, wanatamka Kama kunuia kitu fulani.
kama kunuia fulani.
Basi baada ya kuona vile mimi nilichokifanya, unaona? Na mimi nikakaa nikasikilizia, lakini akaniita ule kiongozi wake akasema, wewe kijana umetoka wapi? Nimetoka Mwanza. Shida yako? Nikamweleza shida yangu. Basi wakashauriana, huyu kijana mnamuonaje? Anafaa, anafaa.
Okay. Usiku au mchana?
Ilikuwa ni jioni hivi kwenye mida kama saa moja, saa moja hivi.
Na hao ni waganga?
Yani hao ni waganga walikutana kwa sababu yule ni mtaalamu wake, yani kiongozi wake wa dawa ndo alikuwa amekuja kama vile kumsimika.
Sawa sawa.
Basi kabidi sasa mimi niambiwe kwamba bwana huyu naona atakuwa kijana wangu. Unaona? Basi walichokifanya, kuna vile vitu vinaitwa mzule, sio unavijua? Tuwe tu vigoda, tuwe tu kukalia tu.
Vya pembe tatu, miguu mitatu.
Tu miguu
vigoda. Migoda si miguu mitatu.
Hicho hicho. Nikaambiwa pale nikae, unaona? Na baada ya kukaa nilichanjwa chale. Na baada ya kuchanjwa chale niliambiwa niwe nafanyaje? Nipige samasoti. Yaani nikaweka sarakasi, nikaweka kichwa hivi nikapiga sarakasi kama mara mbili kwenda mbele.
Ulikuwa unazijua? Sarakasi ulikuwa unajua kuruka?
Sarakasi najua mpaka hivi sasa.
Okay. Ni wewe tu walikuwa na hivyo kwa sababu unajua sarakasi ndio unataka uruke au ni utaratibu wa dawa?
Hapana, ni utaratibu wa dawa.
Sawa. Kwa hata kama hujui ina maana lazima tu ujibinue vyovyote vile.
Kwa hiyo wale sasa ile sikuweza kujua maana yake, lakini kumbe ilikuwa na maana kubwa. Kwamba iwapo kama mchawi atanifuata mimi, sawa? Maana yake adhabu yake akiniona atakuwa tu anabinuka tu hivi, anabinuka hivi basi.
Sawa. Kwa ukapiga mara tatu.
Nikapiga mara tatu.
Baada ya kupiga.
Sasa kwa maana hiyo hata mimi nilikuwa nikitembea, unaona? Nikutana na watu wabaya, nilikuwa naona kweli wanaanza kuanguka, wanaanguka.
Wanaanguka.
Unaona? Alafu mimi mara nyingi walikuwa hawanioni.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo mtu aliyenipa hicho kitu ndio huyo anaitwa umeme.
Umeme.
Na pia kuna vitu fulani ambavyo alikuwa anaitwa umeme, alikuwa umeme kweli, kwa sababu baada ya kutoka hiyo siku hapo na kurudi nyumbani, nilikuwa naona kama kuna kitu kibaya mbele. Unaona? Nilikuwa siwezi kuona dalili yoyote, lakini kama kuna kitu kibaya nilikuwa naona kuna mataa yamenitangulia yanawaka, mataa, mataa, mataa. Unaona?
Taa hizi kama usiku za barabarani fulani mwanga yani.
Yaani mwanga tu hata unakuwa vimwanga vinatoka kama glopu, sio kimoja, hata vitano, sita, saba, nane. Unaona? Unajua kwamba kule nako kwenda ni amani.
Okay.
Unaona? Vikikosekana hivyo naweza nikarudi.
Unajua hapo kuna shari Na ile na maana ilikuwa ni zoezi la kila unapotoka.
hapo. Kuna shari. Na kila napotoka. Na kuna vitu vingine ambavyo mimi nimeviona. Unaona? Naweza kujua kwamba labda Mungu ameniita kwa sababu vitu ambavyo nimeviona mimi binafsi kuna watu wengine hawajawahi kuviona.
Okay.
Mfano kipindi niko nayo Bwana, kuna vitu ambavyo alivifanya na akaniambia, nikiona zile ishara nageuka.
Okay.
Mfano kama kuna kitu kibaya mbele lazima nione radi inanisogelea.
Radi.
Radi Inakuja na mungurumo kabisa, unaiona cha, unajua huko siendi, unageuka.
Inakuja na mungurumo au ni ule tu? Kwa hiyo inapiga mbele yako. Au kwa mbali, karibu au ni mbali?
Mbele yangu. Mbele yangu tu inapiga mbele yangu hivyo, unaona sawa.
Kipindi cha mvua au sio cha mvua?
Kiwe cha mvua, sio cha mvua, hiyo hailazimiki Wakati wote, hata kipindi cha jua.
wakati wowote. Okay.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo nimeviona mimi kwa macho yangu, unaona. Sasa sielewi ni kwa sababu gani hivyo vitu nimeviona.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo ndio huyo umeme. Sasa baada ya pale ndio nikaja nikawaza kwamba lakini ni vizuri nizidi kwenda mbele zaidi.
Kabla hujaenda hapo, na kurudisha nyuma kidogo, kwa ile sarakasi pale ulivyopiga ile, ndo dawa ilikuwa imekamilika pale au kuna namna dawa nyingine ilifanyika?
Hakuna dawa nyingine iliyofanyika tofauti na kwamba nilipomalizwa pale nikapewa tu dawa fulani za kuwa naoga, alafu kuna dawa fulani ambazo nilipewa zilikuwa ni mbaya kidogo. Kwamba unaweza ukaenda sehemu alafu wakawa ule mji ni wa wachawi. Unaona? Sasa unakuta wanakuchezea, wanafanyaje? Kwa hiyo wewe unapotaka kulala unaenda pale kwenye mlango unaweka ile dawa, unapiga msalaba.
Okay.
Unasema kama ni mwanamke ataingia hapa kwa nia mbaya ananitafuta, Damu zimtoke.
Okay.
Siku zote za maisha yake asipate mtu wa kumsaidia. Sasa kuna wakati mwingine kweli nilikuwa naamka asubuhi nakuta mama wa mji wa mtu, unaona, amezidiwa, unaona, kila siku analia hiyo tatizo, lakini unajua kwamba huyu alikuja kunifuata mimi.
Yeah. Alikuja kujichanganya.
Kwa hivyo vitu vyote huyo umeme ndo alinipa.
Na baada ya kuwa umepata ile dawa, ulirudi au uliendelea kukaa pale kwake?
Hapana, pale nilienda kupata ile dawa nirudi kwangu, sikuweza kukaa pale, nirudi kwangu.
Ulirudi. Baada ya kuwa umerudi, kitu cha kwanza kilichotokea kuashiria kweli hii dawa inafanya kazi kilikuwa ni nini?
Kitu cha kwanza cha kuashiria kwamba dawa inafanya kazi ni kwamba kwanza ile usiku nilikuwa najikuta sipo hapo nyumbani.
Unakuwa wapi? Unakuwa wapi?
Najikuta yani niko kwenye maeneo kama vile ya wachawi, unaona, mmekaa, mpiga stori, mnafanya hivi. Kwa hiyo nikawa najikuta niko hivyo, unaona. Nikauliza ni nini, wakasema wewe umeshakuwa, unaona.
Okay.
Basi nikaona ni hali ya kawaida.
Na ilikuwa inatokea tu umejikuta au kuna wakati ilianza lakini ukafika hatua sasa na wewe ukaanza kwenda kwa utaratibu tu, okay, sasa hivi nataka niende labda sehemu fulani, sehemu fulani kwenye kikao au kwenye nini. Ilikuwa ni hivyo au automatically ulikuwa unajikuta mimi nimeenda kule nimefika?
Kwa mara ya kwanza nilijikuta automatically kwamba nimefika tu, unaona, kwa njia nisiyoeleweka, afu asubuhi najikuta nipo, kwa nakuwa kama nipo kwenye ndoto.
Okay.
Lakini kwa kadri siku zilivyoenda nilikuwa nafika tu, ikifika mida unajiandaa, unaona, usiku tu ni sehemu ya kuondoka.
Haya, tuelezee basi pia maisha ya hapo katika zile siku ambazo ulikuwa unajiandaa tu mwenyewe, sasa unajitambua, mimi sasa hapa naenda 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 naenda. Maandalizi yalikuwa ni yapi? Ni vipi ni vipi ni vipi?
Maandalizi yaliyokuwepo ni kwamba kuna dawa ambazo tulikuwa nazo ambazo tulikuwa tumepewa, unaona, ya kujipaka hapa kwenye kitovu, unaona, na kujipaka hapa kwenye kope.
Yeah. Okay. Zote, kope zote.
Hizi kope unajipaka.
Yeah.
Kwa ukishajipaka hivyo tayari unajiona kwamba uko ulimwengu mwingine pia, unaona.
Okay.
Kwa hiyo ndio vitu kwa ndo kunapaka tunaenda.
Ni mara ngapi ilitokea hata kama ni kwa kukadiria kwenda yani huko kwenye mazingira ya hivyo?
Zaidi hata mwaka mmoja nimefanya mambo.
Kwa mwezi ilikuwa ni mara moja au mara ngapi?
Ni kila siku, sio kwa mwezi.
Hamna mapumziko.
Hamna mapumziko.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini hawapumziki yani?
Sasa hawezi kupumzika kwa sababu ni sheria hiyo ambayo imewekwa, unaona, huwezi kuacha, ni sheria, huwezi kuacha.
Kwa kumbe waga wanateseka sasa.
Unakuta kwa mfano kuna watu wengine ambao wanakuwa saa nyingine ni viongozi, unaona, kwa sababu mwe kuna vyeo kulingana na wewe jinsi ulivyo.
Okay.
Sasa mtu unapokuwa umepewa majukumu yako huwezi kuyaacha. Na hata wewe tu utakapoacha lazima kuna maswali utaulizwa ulikuwa wapi. Unaacha afu unaenda wapi?
Yeah. So unalala tu.
Huwezi kulala. Huwezi kulala wenzio wako pale.
Au kama umeoa sasa unakuwa unalala tu na mke bana. Kwa nini nisumbuke bana niende huko? Leo nalala leo. Huwezi kujiamulia mwenyewe.
Hiyo ni ngumu kwa sababu unakuta ni kitu ambacho kilishaingia kwenye damu na vile vile ni maelekezo ambayo yapo. Ni ngumu kuacha kama hauna tatizo.
Kama hauna tatizo.
Na kama unaacha lazima utoe ruhusa, uage kwamba bana mimi nimeacha kwa sababu ya 1 2 3.
Na ile inakuwa ni ile kwenda kule, yani kule kila siku kwenda kule. Inakuwa ni vile mtu unakuwa una hamu ile kujisikia, natamani muda ufike niende, au ni kuna wakati mtu haupendi ila kwa sababu ya sheria inabidi uende.
Kule ni sehemu ambayo inafurahisha kwa sababu ni sehemu ambayo si sehemu mbaya. Ni sehemu ambayo ni kama ya kustarehe, unaona, kupanga mambo yenu, mikakati, lakini mipangilio mingi ndio kama hivyo unakuta kwamba ni mipangilio ya uharibifu, sio mipangilio mizuri.
Kuna starehe gani kule?
Starehe za kule ni kwamba watu unakuta mambo ya utamaduni yanakuwepo, unaona, na pia kuna watu fulani ambao saa nyingine usioweza kuwajua utaona, na vitu vingine utaviona ambavyo hukuwezi kuviona.
Huku maisha ya kawaida.
Maisha ya kawaida huwezi kuviona. Kwa hiyo ile tu yani mtu kuwa pale na kuitwa vile, basi mtu anaweza kaona kwamba hiyo ndio furaha yake.
Ah, okay. Ni vitu gani ambavyo ulionaga kule vikakushangaza, ambavyo huku sisi mtaani hatuna huku, ambavyo mwenyewe kwa mara ya kwanza unaenda kule ukasema, ah, kumbe ni hivi na hivi na hivi na hivi?
Kifupi kwamba mimi kipindi naenda kule sikuenda kama vile labda kwamba labda mimi nilikuwa nimezamiria, lakini ilikuwa kama vile bahati tu na mimi kupata ile kundi la kwenda kule, unaona. Kwa hiyo vitu vingi kule vinavyofanyika ni kwamba ni watu wanakutana kwa ajili ya kupanga mipangilio,
Yeah.
uchawi, bado kuna mambo ya kutoa kama makafara, masadaka, unaona. Kwa hiyo mimi sikuweza kuwa mtu ambaye najua vitu vingi, maana ule wakati ulipofikia wa mimi kwamba labda na mimi labda nianze kujua vitu vingi zaidi au nifanye mambo mimi kama mimi, nikajikuta kwamba nimeokoka.
Yeah. Okay.
Ilipofikia hatua kwamba nilikuwa natakiwa nitafute mtu au nimtoe sadaka afe, unaona, au nifanye kitu chochote ambacho kitakuwa kitagusa ufalme wa giza, basi nikajikuta kwamba nimeokoka.
Sawa. Na kingine ulizungumza kuhusiana na haukuwahi kupata nafasi yote cheo labda huko?
Kwa upande wangu kule mimi sikuweza kupata cheo, ila kwa wale ambao nilikuwa nawatumikia ndio nilikuwa na cheo.
Au walikuwa wana cheo?
Kwa sababu bado nilikuwa mimi sijafikia kwamba kutambulishwa kwamba mimi labda nafanya vitu vibaya au kushika dawa mbaya, hapana.
Ah, okay.
Kwa sababu mimi ni mtu ambaye tu nilitokea kufuatilia yale mambo kulingana na kutafuta maisha, nikajikuta niko kule.
Na tuseme pale kama aliyekudanganya au aliyekuchanganya ni yule umeme. Kwa ile dawa wakati anakupa alikwambia itakuwa inafanya hivyo vitu?
Yeye
Au baada tu kupewa ndio ulijua kumbe mbona inakuwa na hivi tena?
kwa sababu huwezi kuambiwa, unaona, ila tu atakwambia kwamba nimekufanyia kitu kizuri, utaona mwenyewe.
Ah, huwezi kuambiwa.
Kwa sasa ile kuona mwenyewe ndio nilishangaa tu usiku natembea naona mataa yananitangulia.
Okay.
Sasa nikajua naona kwa sababu anaitwa umeme, basi vitu hivyo vipo.
Kuona kuletea umeme. Sawa.
Kwa hiyo baada ya pale sasa ndio nikaja nikaondoka nikaenda kwa huyu mama ambaye nilimtaja.
Mariam.
Kafika pale kweli naye alinipokea. Akaniambia bwana we kaa tu hapa, unaona? Kama ni kuoa utaoa hapa hapa tu. Kule usirudi, kule njia zako ni mbaya. Basi ambako sasa ndo kule nilipotoka kule kwa ule umeme, kipindi sasa narudi, ndipo haya mambo nilianza kuyaona.
Yeah.
Ninaona watu wanaanguka mbele yangu, unaona, ambao ni maadui zangu sasa.
Okay.
Na nikaanza kuwa nawajua na nikapata uwezo wa kuweza kuwa kuona, unaona, nilikuwa sina uwezo wa kuona.
Okay.
Kwa hiyo nilipofika pale, mtaalamu yeye ana uwezo wa kuangalia mtu akamuona kabisa kwamba huyu yuko hivi, yuko hivi. Kwa hiyo alipoangalia vitu vyangu katika mambo yake akuweza kuona vitu vingine, unaona, vingine aliviona.
Okay.
Sasa nakatamani kukaa na mimi sasa kwamba hivi vitu ulivipata wapi? Kwa hiyo mimi sikuweza kumwambia, unaona.
Ili mlikaaje? Ilikuwaje mpaka kaanza kuelezea yani?
Nilipofika pale si ndo akanielezea kwamba wewe bana umetokea sehemu fulani, una shida moja mbili tatu, lakini huko unakotakiwa usirudi, unaona, maana kuna watu wanakutafuta, unaona.
Okay.
Kwa sababu si nilikuwa na uwezo kwenda kwenye vitu vyao nikala vyakula nikafanyaje. Kwa hiyo kwa natafuta ni nani huyu anayefanyaga kitu kama hiki,
Ah, sasa hiyo hujatuambia tena hiyo.
unaona, ndio hiyo sasa, unaona.
Hiyo vurugu vurugu hizo.
Basi ndio yule mama akawa amenizuia kwenda pa kuondoka. Kwa kuna siku nilivyoondoka kwenda kule, nilienda nikaugua sana.